Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripota ni Sales Nicodemus. Mkurugenzi wa Tume ya TEHAMA Dr. Nkundwe Moses Mwasaga amefanya uvumbuzi wa jukwaa la tatu la usalama wa mitandao Cyber Security Forum, na huku lengo likiwa ni kujenga uaminifu, kuhakikisha kwamba wanajenga uchumi wa kidigitali ambao watu wanaweza wakauamini.
Naitwa Dr. Nkundwe Moses Mwasaga, ni mkurugenzi mkuu wa Tume ya TEHAMA. Sisi kama kawaida yetu tunakuwa tunafanya vitu vyetu kwa kufata utaratibu. Na haya mambo mnayoona na hiyo namba tuliyoipata kuhusiana na usalama wa mtandao wa Tanzania kuwa namba 2 Afrika, sio vitu ambavyo tulivianza mwaka jana. Ni vitu ambavyo tulianza siku nyingi kuhakikisha kwamba tunajenga uchumi wa kidijitali ambao watu wanaweza kauamini. Maana imani ndio kitu cha msingi sana. Na kwa kufanya hivyo tumefuata zile sheria za kidunia ambazo zinaangalia vitu vingi. Cha kwanza inaangalia mazingira ya ujumla ya sheria mbalimbali ambazo zinaweza zikawasaidia watu kuhakikisha kwamba wanafanya shughuli zao kwenye mitandao na mitandao inaenda vizuri. Pia kuangalia masuala ya vyuo kuweza kutoa watu wenye ujuzi katika mambo ya kwa ujumla ya mitandao, lakini pia katika usalama wa mambo hayo. Sasa leo hii mnavyoona tumekuja hapa, ili ni event tunaita jukwaa la usalama wa mtandao, ambao hili ni jukwaa la tatu, na tutakuwa tunaendelea kufanya kila mwaka jambo hili. Sababu kubwa ni nini? Sababu nadhani nyinyi wote mnaona jinsi serikali ya awamu ya sita ilivyoweka dhamira ya kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanaingia katika uchumi wa kidijitali ambao duniani huko sasa hivi watu ndio wako huko, hatuwezi kurudi tena nyuma, na kuhakikisha kwamba mitandao yetu inakuwa salama, tunakuwa tuna wataalamu wengi na tunajadiliana changamoto na kupata experience za watu mbalimbali. Kama mlivyoona hapa, tuna experience ya watu kutoka Ujerumani, tuna experience ya watu kutoka Estonia, kuna watu ambao wamehudhuria hapa kutoka Urusi na sehemu zingine nyingi. Kwa hiyo tumekutana hapa kwa pamoja kujadiliana na sisi kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa bora na bora zaidi na tuweze kufanikiwa, kwa sababu katika zile nguzo tano za mapinduzi ya kidijitali, nguzo ya msingi kuliko zote ni ambayo inahusiana na usalama wa mtandao. Na nadhani hapa mmeona mtaalamu wa kwanza alipotoa mada yake amezungumzia ulinzi, masuala yote yanayohusiana na taarifa za mtu binafsi. Kwa sababu kama mimi nilivyosema katika speech yangu kwamba katika uchumi wa kidijitali ukiangalia oil ya uchumi wa kidijitali ni data. Na wanaozalisha data kwa kiasi kikubwa ni binadamu. Kwa hiyo wale wanaozalisha inatakiwa taarifa zao ziweze kulindwa. Na nadhani jana mmeona vizuri Mheshimiwa Rais amezindua taasisi ya serikali ambayo yenyewe itakuwa inafanya kazi kubwa hiyo ya kuhakikisha kwamba taarifa za watu binafsi wanaotumia mitandao Tanzania, sio tu raia, mtu yote anatumia Tanzania, zinalindwa. Zinalindwa vizuri ili watu waweze kuzitumia hizo taarifa katika masuala ya kijamii, masuala ya kibiashara, kwa sababu mambo haya yana dimension ya kibiashara na vitu vingine vingi. Kama nilivyosema mwanzo, kuna taasisi inaitwa ITU, hiyo ni sehemu ya Umoja wa Mataifa ambayo inapima chumi mbalimbali kuangalia kwamba hipi ina mitandao yenye usalama zaidi. Na wenyewe mara nyingi wanafanya vipimo hivyo kwa kila miaka miwili. Kwa hiyo mwaka huu itatoka listi nyingine ya kuangalia. Kilichotufanya tusipate namba moja miaka miwili iliyopita ni kwamba tulikuwa tuna taarifa, hatuna taasisi ambayo majukumu yake ni kulinda taarifa za watu binafsi. Sasa utaona mwenyewe kabisa uzinduzi uliofanyika jana ni kwamba zile marks tulizozikosa sasa hivi tunazo. Kwa hiyo katika majibu yatakayotoka mwaka huu ya chumi zipi ni bora zaidi duniani, naamini kwamba sisi marks zetu zitaongezeka. Nazungumzia marks kuongezeka kuwa namba moja. Sasa hiyo tutaangalia, maana hatujui nchi zingine na zimefanya vipi. Lakini kwa ujumla, na ningependa kuelezea kwamba masuala haya ya usalama wa mtandao yana mahusiano makubwa na mambo ya uwekezaji na mambo ya uchumi. Na Tanzania mmeona kabisa wazi kabisa kuna wawekezaji wengi wakubwa wa nje wana hamu ya kuja kuwekeza Tanzania. Na wana hamu kuwekeza Tanzania kwa sababu moja kubwa. Kwanza, mazingira ya kisheria sasa hivi yamekaa vizuri, hawatakuwa na wasiwasi na taarifa zao.
Zikiwa zimewekwa katika kazi data za Tanzania. Na pia kutokana na kwamba mazingira yako mazuri hasa kwenye data, ukiangalia soko la dijitali la Tanzania ni kati ya masoko makubwa Afrika. Kwa hiyo tumeanza kupata faida kubwa ya mambo haya, na jukwaa hili sasa, kwa sababu tutakuwa tunafanya kwa kila mwaka, kila mwaka tutakuwa tunaangalia tumepitia wapi, kuna changamoto zipi na kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike. Kwa sababu ili eneo wote tunalifahamu ni eneo ambalo linabadilika badilika kila wakati, na mbinu za kuhakikisha kwamba tunakuwa na mitandao yenye usalama zinabadilika. Kwa hiyo kukutana na watu mbalimbali ni jambo zuri, na tutahakikisha kwamba sisi kama Tume ya TEHAMA, kwa sababu kazi yetu sisi kubwa ni kuhakikisha kwamba tuna uchumi wa kidijitali ambao uko salama, uchumi ambao unajumuishi, ambao unafanya watu wote waweze kuweza kufanya shughuli zao za kawaida, inaenda vizuri. Na nadhani wenyewe mmejionea leo tumetoa ufadhili wa wanawake 100 kuhakikisha kwamba na wenyewe wanahudhuria hapa ili tujenge hamasa, tujenge uchumi wa kidijitali ambao ni jumuishi, ambao haumwachi mtu yote nyuma.
Naye mwenyekiti wa bodi ya Tume ya TEHAMA Profesa Leonard Mselle aelezea umuhimu na usalama wa mitandao.
Kama sehemu ya dunia hatuwezi kuacha kujenga uwezo wetu kuelekea uchumi huu, kwa sababu tayari dunia nzima iko huko. Matibabu yanaanza kutumia ufundi wa kidijiti mpaka kuendesha magari, viwanda na kadhalika. Kwa hiyo hilo ni kwa ujumla tu kwamba halina mjadala na ni jambo la kimaendeleo kwa dunia nzima, na sisi kama sehemu ya jamii ya dunia tuko huko. Sasa hivi unafahamu pesa tunapata kwa kupitia mitandao. Pesa tunazipeleka na kupokea kwa kupitia njia za mitandao. Masuala ya taarifa zetu za kiafya, za kiusalama yapo katika mfumo wa kidijiti. Kwa hiyo ina maana maisha yameondoka kwenye, yani shughuli zetu kubwa kabisa za kijamii, kiserikali na kibinafsi zimeingia kwenye mfumo wa kidijiti. Sasa ni lazima kuwe na usalama kwa sababu na wakora wamehamia huko huko. Sasa ni namna gani tunajiandaa kama jamii kuhakikisha kwamba maisha ya watu katika huu mfumo mpya wa kimaisha yako salama, pesa zako ziko salama, taarifa yako iko salama, data zako ziko salama. Ndio kuweka forum kama hizi ili kuweza kushirikishana kwenye ule utaalamu ambao unahitajika ili tuweze kuhakikisha kabisa kwamba Tanzania Digital Realm ina usalama.
Naye mshiriki na mtaalam wa masuala ya usalama wa mtandao ndugu Sakina Suleiman Msonde aongelea ni kwa jinsi gani wanawake wamepata fursa na nafasi ya kujisimamia kama wanawake.
Sasa hivi masuala ya ukatili wa kimtandao umekuwa ni makubwa sana, especially kwa wanawake. Kwa hiyo mimi kama mtaalam wa masuala haya ya usalama wa kimtandao nimeona tumepata fursa nzuri sana ya kudiskasi na kuona namna gani tunaweza tukafanya mtandao wetu au cyber yetu ya Tanzania ikawa ni salama kwa kila mtu, especially mtoto wa kike. Tumeona ukatili wingi unatokea, watu wanatumiwa picha za watu tofauti na matakwa ya watu kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tuna sisi kama wataalam na taasisi mbalimbali tuko hapa kuona namna gani tunaweza kusaidia nchi yetu katika masuala ya usalama wa kimtandao. Natoa shukrani kubwa sana kwa ICTC, imetukutanisha hapa kama platform ya kujadili mambo mengi sana yanayohusu usalama wa kimtandao katika nchi yetu. Lakini wito wangu kama mwanamke na mtaalam wa masuala haya ya usalama wa kimtandao ni kwamba elimu itolewe zaidi kwa wananchi kuhusu Namna gani wanaweza wakalinda taarifa.